Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Damn the beats.
Ebana, tunapozungumzia msanii nchini Tanzania, basi moja kwa moja akili huwa inaenda kwa wasanii wawili tu zaidi kwetu Tanzania. Namzungumzia Official Alikiba ama King Kiba, lakini pia Diamond Platnumz ama Simba wa mbuga ya Tandale. Hawa ndio watu wawili ambao wanakuja na kupop up kwenye vichwa vya watu wengi zaidi kama wasanii ambao wana competition kulinganisha wasanii wengine wowote ambao tumekuwa tukiwafahamu kwenye mitandao ya kijamii zaidi. Sasa unaambiwa leo moja kati ya vita ambavyo imebidi ni kuwekee karibu zaidi na masikio yako ni juu ya gharama ambazo huwa zinatumika kama sehemu ya viingilio za show ambazo zimekuwa zikifanywa baina ya hao watu wawili. Namzungumzia Official King Alikiba pamoja na Chibu Dangote almaarufu kama Diamond Platnumz kwenye show ambazo wamekuwa wakizifanya, na ili uweze ufahamu ni nani ambaye huwa anafanya show za gharama zaidi kwenye maisha yake. Bila has bilioni nimepata story kamili, kanibidi kusogezea haraka iwezekanavyo, kwani mikazi yangu ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town. By the way, ni show ambayo pia inanifanya nikusogezea habari hii kwa sababu Alikiba ameidokeza right now kwa kutumia mtandao mmoja wapo wa ile ambaye amekuwa akiitumia ya kijamii zaidi, kanibidi kusogezee pia kama ambavyo story kamili inabidi ibebwe. Lakini kama ndo kwanza umepata airtime ya kutembelea hapa ndani ya HB TV, of course mimi naitwaga HB has Billion, na kazi yangu mimi ni kukusogezea update zote ambazo zinakuwa zinajitokeza Tanzania na zile pia za nje ya mipaka ya Tanzania. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe. Moja kwa moja twende kwenye show ya gharama zaidi ambayo imeonekana kupigwa na Alikiba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Cha kwanza kabisa ningependa ufahamu ya kwamba Alikiba ni moja kati ya wasanii wa kongwe, lakini ni moja kati ya wasanii ambao hawajapoteza umaarufu wake kwenye maisha ya mashabiki ambao aliwahi kuwatengeneza. Ni moja kati ya waimbaji ambao wamejaliwa kuwa na radha ya kipekee zaidi, moja kati ya radha inayosababishwa na sauti ya kipekee zaidi pia ambayo Alikiba amejaliwa kuwa nayo na amekuwa akiitumia vema kwenye swala la uimbaji hapa Tanzania, lakini pia hata hapo nje ya nchi ya Tanzania. Alikiba amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao they are region, lakini pia they are fam kuliko kawaida. Sasa Alikiba usiku wa kuamkia siku ya leo, ikiwa leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 9 2019, ikiwa ni majira fulani hivi ya night sana sana, ameweza kutumia moja kati ya mitandao ya kijamii ya Instagram kuweza kuweka gharama ya budget ambayo iko settled kama sehemu ya viingilio kwa ajili ya yeye kuweza kufanya live performance ambayo iko imeandaliwa na management ya Alikiba. Hivi ndivyo ambavyo Alikiba yeye kwa upande wake ameweza kutaja hivi viingilio ambavyo say unaweza kusema ni commercial.
Damn the beats.
Hello, this is Alikiba and it is a live concert. Table will be costing 1 million, VIP will be costing 80, 100,000, and the ordinary will be costing 30, 100 constant here. Ukiangalia hii ni moja kati ya show ambazo zimeandaliwa moja kwa moja na Alikiba, ana viingilio vyake ndo hatari zaidi. Unaambiwa kiingilio kwenye meza mzunguko inatakiwa ambao wataingia watoe shilingi milioni 1, yani kiingilio ni kwa shilingi milioni 1, lakini pia VIP wale ambao wanaenda kwa ajili ya kukaa siti za mbele zaidi Kila mmoja atatakiwa alipe shilingi 80,000 kama sehemu ya kiingilio. Lakini kwa upande wa wale watu wa kawaida ambao watakaa sehemu ya huku kwenye kanyaga ni kukanyage, watatakiwa walipe kiingilio cha shilingi 30,000 kama sehemu ya gharama pekee ambayo hawana budi kuilipa at the instant a time. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo kiingilio kimekuwa ni cha hali ya juu zaidi. Nimejaribu kuangalia viingilio vya wasanii wengine. Mara nyingi ordinary huwaga ni shilingi 10,000 mpaka shilingi 5,000 sometimes. Yani viingilio vya watu wa kawaida, wasanii wengine ukiachana na Alikiba ambao wamekuwa wakifanya kazi hii, viingilio vyao huwaga ni kuanzia shilingi 5,000 mpaka shilingi 10,000 kwenye viti vya mzunguko wa kawaida. Lakini tunapohamia kwenye viti vya mzunguko wa watu ambao ni ma VIP, very important person, huwa wanasogezwa zaidi mpaka kwenye gharama ya shilingi kuanzia 10,000 mpaka shilingi 20,000 kama sehemu ya gharama za viingilio vyao. Lakini kwa upande wa Alikiba imekuwa ni tofauti zaidi. Kawaida ni shilingi 30,000, lakini pia kwa wale ambao ni special, ambao kwa wengine huwa wanatozwa shilingi 20,000, kwa Alikiba itakuwa ni shilingi 80,000. Kuna wale pia ambao wamekuwa wakikaa zaidi kwenye meza, ambapo VIP mara nyingi inaanziaga shilingi la amini 50,000 hivi, 70, 60 na kuaga hivyo. Lakini kwa upande wa Alikiba hiyo tupa kule. Kwenye watu ambao watahitaji wakae eneo la VIP watatakiwa walipe kuanzia 80,000 pesa taslim. Kwa upande wa wale ambao sasa inabidi wakae kama jamii moja, wenzi, labda rafiki, jamaa na nani, kwa pamoja wajikalie kwenye meza yao peke yao, huku wakiwa wanaburudishwa na burudani bora kutoka kwa Alikiba, watatakiwa walipe shilingi 1 million. Yani hiyo hata kuhitaji inabidi tubadilishe sound kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa. 1 million watu tunaitafuta kwa muda mrefu zaidi na bado hatuipati. Lakini kwa upande wa Alikiba, mzunguko wa meza ambao utachukua watu kadhaa watatakiwa walipe shilingi milioni 1. Hiyo ni gharama kamili ambayo Alikiba ameweka wazi kwenye moja kati ya mitandao yake ya kijamii zaidi ambayo imekuwa ikifanya vizuri nchini Tanzania na nje pia ya nchi ya Tanzania. Na hivyo ndivyo ambavyo Alikiba, Mfalme Kiba, ameamua kufanya, na ni moja kati ya vitu ambavyo vinampa credit zaidi za kuendelea kuitwa mfalme wa Bongo Flava nchini Tanzania kwa namna ambavyo amekuwa akifanya mambo yake ya kipekee zaidi tofauti na vile ambavyo watu tunakuwa tumeshazoea. Sasa mimi nitahakikisha kwamba nakusogezea story zote ambazo zitakuwa zinajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa upande wako wewe, unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba umetune in hapa ndani ya HB TV na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kutune in, ili uwe moja kati ya watu ambao utajipatia habari zote mara punde zitakapokuwa zimejitokeza. Has_billion, that is my name. Naomba nikuache tukutane hapo baadaye kwa ajili ya information nyingine kwa undani zaidi, and I'm out.
Familia yako na sanaa yako.
Kwa sababu tunaishi maisha ambayo yako real, sijui unanielewa. Mi naishi kama nyinyi mnavyoishi, mi siishi kistar. Nikisema niishi kistar mtaniogopa, sababu naweza kuishi kistar. Umenielewa eh? Ningepita hapa na watu hata mngenifuata na ma interview sasa hivi nyinyi mnaweza mkanifuata mimi nikiishi kistar. So sitaki kuishi kistar kwa sababu na enjoy maisha ambayo ninaishi. Na vile vile sioni sababu kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. Kwa tuishi katika usawa, lakini najua mnaelewa naheshimika sana na najiheshimu sana. Kwa hivyo kitu ambacho nitasema leo, nawashukuru sana waandishi habari, endeni kufanya kazi yenu na msupport sanaa ya wasanii wa Tanzania.
E bwana, ukiambiwa ni ngumu sana kuyaishi malengo, trust me, it's hard. Lakini it's hard kwa sababu tunakuwa tujajitengenezea mikakati ya kuweza kuyaishi hayo malengo. Ndio maana inafikia hatua tuna fail kutekeleza kile ambacho tunakuwa tulikipanga kuja kukitekeleza. Has_billion, Nao tunaweza tuka move on pamoja kuanzia mnamo tarehe 1 mwezi wa 9 2019 kutekeleza mipango yote kwa pamoja. Kuna wengi sana ambao wangetamani kutimiza malengo yao na wanashindwa kuyatimiza. Hebu sema nami Has_billion, uwe ni moja kati ya watu ambao tutakuwa kwenye hii mission ya kutekeleza malengo ambayo tulishayapanga yakafel, lakini tunaanza sasa hatua za kutekeleza malengo mapya ambayo tunakuwa tumeset kila inapoitwa leo. Has_billion, I will be the one to make this thing happen from this time around.